Zikiwa zimesalia siku 3 Harmonize kutoa albamu yake High School, tayari ameamua kuachia wimbo mpya leo hii. Naweza kusema maybe ni bonus track. Wimbo unaitwa Wishes ama Matamanio, au sio? Lakini wimbo huu haupo kwenye list ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye albamu yake hii mpya. Upo kwenye YouTube channel yake, umetoka ni audio. Kama unavyoelewa tena, mtu akishasema na wish ama natamani niwe na kitu fulani, nipate kitu fulani, hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekiimba humu ndani. Ameongea vitu vingi sana kwamba anatamani awe tajiri milele, anatamani aweze kuishi maisha ya kuto kushindwa kulipa bili zake na mambo mengine. Lakini pia kuna vitu ameviongea, anasema kwamba anatamani siku moja aje kutoka kimapenzi na KIM KARDASHIAN, alafu anataka kuona pengine Kanye West atasemaje. Anasema pia anatamani kumwambia Offset wa Share. Sasa hapa nadhani anamzungumzia CARD-B kwa sababu Offset ni mume halali wa CARD-B, rapper kutokea nchini Marekani. By the way, wote ni rappers. So Harmonize anasema anatamani kuwa na CARD-B pia. Ametaja pia kwamba hajawahi kumchiti mpenzi wake. Nadhani hapa ni jibu maybe kwa Sara kama alikuwa na hayo mawazo kwamba Harmonize alishawahi kumsaliti. Anasema kwenye ngoma hii kwamba hajawahi kucheat kwa sababu ndo ukirudi nyuma, achilia Kajala, stori za Harmonize na Sara kuachana zilihusisha pia masuala hayo kwamba Harmonize alikuwa ni msaliti. So anasema kwamba I wish nimwambie mpenzi wangu kwamba sijawahi kucheat ama sikuwahi kabisa kukusaliti. Ameongea mambo mengine mengi sana hapo katikati. So ni ngoma ambayo kama anavyosema anatamani I wish vitu fulani viweze kutokea kwenye maisha yake. Unafahamu ni mpambanaji, anafanya muziki, kwa hiyo naye anakuwa na malengo ambayo anajiwekea, lakini malengo huwa yanasukumwa na matamanio. Ukitamani kitu basi unaingia kukifanyia kazi ili kiweze kutimia. Na leo pengine ametoa ngoma hii kuandaa mashabiki zake kuipokea albamu yake High School ambayo inatoka siku 3 zinazokuja, yani tarehe 5 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Ni ngoma ambayo ameitoa kimya kimya bila promotion yoyote. Nadhani kwa wale ambao wamepita kwenye channel yake utakuwa tu umeshangaa kuona wimbo umepanda na kukuwa maybe na lolote lile ambalo ameliandika, is either kusema anaachia kazi mpya na mambo mengine kama hayo. So kama hujaisikiliza, nenda kasikiliza ngoma hii. Ipo, ameimba kwa lugha ya Kiingereza, unaweza kaikuta kwenye channel yake hapo kama utakuwa unahitaji kusikia hicho ambacho amekiimba humu ndani Harmonize. Anyway, ni kuelekea kwenye albamu yake High School itakayokwenda kutoka tarehe 5. Una nini cha kusema? Kwanza kama umeisikia ngoma hii, lakini kama hujaisikiliza na unataka kwenda kuisikiliza, sikiliza pia. Nitapenda nipate review yako, mtazamo wako, umeipokeaje, unaichukuliaje? Ikiwa zimebaki siku chache sana kuelekea kuitoa album yake, na leo ametoa ngoma hii ambayo haipo kabisa kwenye album, yani haipo kwenye ile list ya ngoma 20 zitakazopatikana kwenye album yake mpya High School. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube hakikisha kwamba una subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.